Mimi ni Julius Mtatiro, mkuu wa wilaya Tunduru hapa mkoa wa Ruvuma. Leo siku ya Jumanne ambayo ni Februari 13, 2024, daraja letu la mto Muhuwesi ambalo ni moja ya madaraja makubwa sana kwenye ukanda huu limejaa maji mpaka juu ya daraja, na hii inatokana na mvua kubwa ambazo zimeendelea kunyesha siku za hivi karibuni kwenye mkoa kama Morogoro pamoja na mbuga ya wanyama ya Mwalimu Nyerere kwa maana ya Selous. Kwa hiyo baada ya hali hii kujitokeza, tumechukua tahadhari za kufunga barabara yetu kuu inayotoka Mangaka kwa maana ya wilaya Nanyumbu kuja Tunduru mjini. Lakini sasa barabara haijafungwa maeneo yote. Abiria na watu wanaotumia vyombo vya moto wanaweza kuendelea kutumia barabara hii, isipokuwa tumeifunga katika eneo la daraja la mto Muhuwesi ambalo linapatikana kata ya Muhuwesi. Kwa hiyo madereva wanaotokea mikoa kama ya Mbeya, Iringa, Songea, kwa maana ya wilaya ya Songea na mkoa wote wa Ruvuma, na wakiwa wanaelekea mikoa kama Lindi, Mtwara, Pwani na Dar es Salaam, wanapovuka Tunduru mjini ama wanapofika Tunduru mjini wanaweza wakapumzika na kuendelea kupata huduma zingine wakati tunaangalia hali ya maji kwenye mto kabla tujatoa kibali cha magari kuendelea kupita. Na wale ambao watavuka Tunduru mjini, maana yake ni kwamba watapaswa kupaki ama kusubiri kwenye eneo kama kata ya Sisi kwa Sisi, ama wanaweza wakaenda mpaka pale kijijini Muhuwesi. Hiyo ni tahadhari ya kwanza kwa madereva wanaotokea mikoa ya Mbeya, Iringa na Ruvuma wakitaka kupitia Tunduru. Lakini madereva na magari ambao wanatokea mikoa ya Lindi, Mtwara, Pwani na Dar es Salaam na wanajaribu kufika Tunduru, hawa wanashauriwa kusimama kwenye senta kubwa ama kata kubwa kama Nakapanya na Miungo au Majimaji. Kwa hiyo hao madereva wasilazimishe kufika kata ya Muhuwesi, kwa sababu pia pale pana mteremko mkali ukiwa unatokea Dar es Salaam ama Lindi ama Mtwara kuingia kwenye hiyo kata ya Muhuwesi ambayo ndio ina mto. Kwa hiyo tunaomba tahadhari ziendelee kuchukuliwa na madereva wa maeneo yote haya, wasilazimishe kupita. Miaka michache iliyopita daraja hili lilipojaa maji, pana baadhi ya madereva walitaka kujaribu kulazimisha kupita na ilibidi wengine waweze kushikiliwa na vyombo vya usalama kwa sababu walijaribu kukiuka tahadhari. Na wakati fulani wa Tanzania tunapenda kuzoea maji na tunadhani kwamba ni vitu rahisi rahisi. Lile daraja ni kubwa na gari haliwezi kupita. Kwa hiyo staki zile attempts au yale majaribio ya ule mwaka ya baadhi ya watu kutaka kulazimisha kupita na magari yajirudie. Watu wafuate utaratibu, waweze kutusikiliza na tutaendelea kutoa taarifa mara kwa mara kuhakikisha kwamba wananchi wote wanakuwa salama, ili mwisho wa siku eneo likiwa liko sawasawa, basi wananchi waweze kuvuka kwenye barabara salama, waendelee na majukumu yao. Kwa hiyo niendelee kuwasisitiza wananchi wasiwe na haraka, hakuna haraka zote. Hata wale wananchi wa Tunduru ambao wanapaswa kutoka kata zetu kama na Makambale na Kapanya na Miungo, Mindu, Tinginya na kadhalika, wanataka kuja mjini Tunduru, maana yake ni kwamba kwa hali kama hii ni bora waahirishe safari zao ili wajaribu kesho. Na wale wanaotokea kata zote za mjini, tarafa ya Mlingoti pamoja na kata zake, ama maeneo ya tarafa ya Matemanga ama tarafa ya Nalasi ama tarafa ya Lukumbule au tarafa ya Namasakata, na wanajaribu kutaka kuvuka mto Muhuwesi kuelekea upande wa Nakapanya na wilaya ya jirani ya Nanyumbu ama Nachingwea, wanashauriwa kuahirisha safari zao ili waendelee na hizo safari zao kesho.